Binafsi nimeona mjadala ni mkubwa sana kwa sababu kila mtu anaamini kwamba haikuwa goli, haikuwa penalty. Wengine wanasema ilikuwa penalty, wengine wanasema penalty ilitokana na Shomari kuangushwa, wengine wanasema penalty ilitokana na beki kukamata mpira kwenye boksi. Mimi nafikiri yote kwa yote mwamuzi alihukumu ile faulo ya Shomari Kapombe. Alikuwa na sprint kwenda kufuatilia mpira uliopigwa na Jean Charles Ahoua kutokea nje kidogo ya boksi, lakini bahati nzuri, bahati mbaya, beki akakontrol mpira, akakontrol ukaenda mkononi, lakini pia huku beki mwingine anamkwatua Kapombe kwenye box. Kwa namna yoyote vile ilitakiwa iwe penalty na mwamuzi aliamua sahihi kabisa. Na hao waamuzi nao ni binadamu, kwa sababu kuna mtu unaweza ukawa unasema tu mwamuzi alikuwa upande fulani, mwamuzi alikuwa anafanya hivi, lakini wewe fikiria, wewe kama wewe hakimu wa hiyo mechi sasa, watu wanaanguka tu, mpira unatakiwa urushwe, watu hawarushi, wanajichelewesha, wanafanya mabadiliko. Mtu anatakiwa aingie, atoke mwingine, anayetoka anaenda anatembea, anatakiwa analazimishwa awahi kwenda kutoka wafanye mabadiliko, lakini bado kuna kitu naamini kwamba huyu kuna kitu nakitaka. Of course ndio janja janja wachezaji kwenye mpira. Ukiona kama opponent anakuzidi kila kitu, kuna namna ya kwenda naye uweze kupata matokeo. Kwa matokeo ndo hayo yaliyokuja kupatikana. Kwa mimi ninavyoona kwa jicho la kimpira ilikuwa ni penalty halali, hata kama mwamuzi angeweza kufumbia macho yule beki kunawa mpira, lakini faul aliofanyiwa Shomari Kapombe ili deserve kabisa kwenda kupelekea pigo la penalty, ambalo halikutakiwa kwenda vile vile, lilikwenda pia na kadi ya njano na nyekundu. Maana yake yule mchezaji alikuwa tayari ana kadi ya njano alivyoingia. Tukumbuka yule beka alikuwa ameingia muda so mrefu, akafanya madhambi akapewa ya njano, baadaye anafanya tena madhambi yale kama ya kujitakia. Sasa sijajua mwamuzi na yeye alimpa nani kadi ya njano kama vile hajasoma rekodi zake vizuri, lakini official mwamuzi wa pembeni akamwita akamwambia ana njano, ana njano ya kwanza na iwe imempa ya pili, kwa ana deserve nyekundu. Kwa akaenda kupigwa umeme, shughuli ikawa imeisha, pigo la penalty likapigwa. Kuna watu wanalalaumu kwamba Simba kwa nini anakuwa anapata penalty nyingi sana. Labda tu niwaambie watazamaji wako Elias kwamba yani mtu kama anakupress na ukakubali kuwa pressed, maana yake kama anakupress na ameshakusogeza kwenye lango lako, ni rahisi wewe kufanya makosa, na utakapofanya makosa maana yake utasababisha kama hujafungwa utajifunga hata we mwenyewe. Kumbuka dabi ya Simba na Yanga iliyochezwa, Simba anapoteza kwa kujifunga goli la Kijiri. Maana Simba alifanyiwa pressing likapigwa pigo kwa maana ya faulu, alipiga nje kidogo ya boksi Clatous Chama. Kamara anaufuata mpira uliokuwa unaenda nje, anaudundia ndani. Beki anajaribu, kipa anajaribu tena kwenda kuokoa mara ya pili, lakini Nzengeli akaweka kitu kinaenda nje, Kijiri akaona afanye nini? Anatamani kuokoa lakini akaweka chombo halani. Kwa hiyo ukifanyiwa pressing katika dakika yoyote, maana yake una uwezekano kabisa wa kufungwa. Kama hujafungwa basi utajifunga hata we mwenyewe. Hali kadhalika watu wanasema kwamba Simba wanapata magoli mengi ya penalty. Penalty ni sehemu ya magoli. Ukitaka kujua kwamba ni namna gani itakavyotakiwa kuwa wakati labda unashindanishwa mmoja apate kiatu au mmoja aweze kufanyaje, huko itafika, lakini kuipatia timu yake mchezaji pointi tatu muhimu, penalty ni sehemu kabisa ya mchezo, ni sehemu ya magoli. Kwa hiyo katika kufanya vile, Simba katika ushindi wake wa jioni wamekuwa na deserve, kwa sababu mara nyingine Simba walikuwa wanashindwa kuzuia kushika bomba muda mrefu, na maana yake walikuwa wanajikuta Wanaweza kufunga lakini baadaye goli linaweza kurudishwa, au Simba wanakata moto sana kwenye dakika zile za jioni. Kwa hiyo nafikiri wamejipata, wanajitahidi kuendelea kupress muda wote, na baadaye katika pressing yao wapinzani wanafika wanalegea, wanapata magoli. Haijalishi goli la penalty, goli la set piece, yote ni magoli. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba magoli kwamba ya set piece sio magoli, magoli ya namna ipi sio magoli, haitakiwi kuwa hivyo. Labda tuwe tunaamua kuzungumza kishabiki, lakini kama tunaamua kuzungumza sports, tunaamua kuzungumza michezo, maana yake goli linakuwa ni goli. Na maana yake kama mwamuzi ameongeza dakika labda dakika 5, 6 au dakika 7, maana yake ameona kwamba kuna dakika hazikuchezwa sawa sawa katika zile 90 ambazo za kuhesabu. Kwa hiyo na zile 7 zinakuwa ni ndani ya zile 90 kufix muda ambao ulikuwa unaonekana kama vile unapotea. Maana yake unapoongezwa muda, kila timu uwanjani dakika zile inaweza ikapata goli, inaweza ikasababisha na inaweza ikafungwa. Kwa hiyo Simba wamekuwa tu na bahati kwamba zinapoongezwa wanaweza wanafanya nini? Wanashinda. Na kushinda kwa namna gani? Kama wewe hizo dakika mpinzani labda ulikuwa unahisi kwamba ni za timu moja, unakosea. Maana yake mechi dakika zikiongezwa ni za timu nzima, yani timu yote. Timu opponent na Simba wanaocheza nao, manake wote wanaweza wakabadilisha scoreboard ikawa upande wao. Maanake Simba kuwa na bahati. Mtu mmoja anasema kwamba kwa nini wanakuwa wanakwenda kufungwa kwenye dakika zile za mwamuzi ameshaongeza zimekwisha zile, baadaye tena Simba zinaonekana dakika, mwamuzi anaendelea kuruhusu mchezo uwe on. Ni kwamba waamuzi nao ni binadamu. Wewe dakika zimeongezwa, wewe unachelewesha. Mpira wa kutoka unatakiwa urushwe, ni zamu yako opponent kurusha, hutaki kurusha. Unachokitaka wewe unataka kwamba ile pointi yako moja au kama umetangulia goli kwamba uweze kunufaika. Mwamuzi nao anakuazika, unaona unampotezea time, ila pia una lengo lako, na daima mwamuzi anataka awe opponent wa kwako, unataka kumharibia kazi, na ndo master wa mechi. Mwamuzi ndo yani ndo hakimu wa mechi. Kwa hiyo vitu kama vile na waamuzi vinawakwaza, atataka achezeshe mpaka aamini kwamba dakika ambazo aliziamua zichezwe zinakamilika. Kwa ndo maana Simba wanakuwa wanapata hiyo nani. Utasema kwamba labda tu waamuzi wa Bongo, okay? Je, mechi ya Sfaxien ilikuwaje? Maanake hata waamuzi wa kimataifa wanakuwa na hiyo changamoto, sio kweli. Ni baadhi tu ya waamuzi wachache ambao wanakuwa nao tunaamini Simba na Yanga wana watu. Kuna waamuzi Simba na Yanga, ila kuna waamuzi wanaweza kwa Yanga akatenda haki kwenye dabi na Yanga anaweza akapoteza. Kuna mwamuzi anaweza kawa anaishabikia Simba sirini, lakini akatenda haki, kwa hiyo Simba amepoteza. Kwa hiyo hao waamuzi ni wale wanaojielewa na anaweza kusimamia taaluma yake vizuri na kazi yake isiharibiwe. Kwa hiyo jamani, tuheshimu matokeo ya mpira wa miguu. Zikiongezwa dakika 7 ni za timu zote mbili uwanjani. Maana yake zikitokea zimeisha dakika 7, anaamini mwamuzi kwamba kuna dakika kwenye zile 7 zilizoongezwa, kuna mtu alikuwa analala, kuna mabadiliko yalifanyika, au kuna watu kwenye sabu zile walikuwa hawataki kutoka mapema. Maana yake anaamini kwamba hizi dakika 2 nataka zichezwe. Kwa hiyo matokeo bahati nzuri yanaenda kuwa kwa Simba, lakini pia ni somo kwa Simba. Kwa nini unashinda jioni? Maana yake kuna wakati goma liweze kawadodea. Wanatakiwa wajitafakari, kama ni sabu wanazozifanya, kama ni approach ya mechi, mwalimu anatakiwa ajue kwamba kuna siku disco litaingia Masai. Nikushukuru, mimi naitwa Peter Luse, fuatilia BMTV Tanzania. Asante.